Mwana has_billion baada ya Salim Kikeke kuweza kukaribishwa EFM siku ya leo, ambapo ametangazwa kuwa mtangazaji rasmi wa kipindi cha Joto la Asubuhi. Salim Kikeke pia naye ameweza kutumia akaunti yake bamba zaidi ya mtandao wa kijamii ila Instagram kuweza kutoa taarifa kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimshabikia na wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji kindakindaki kabisa wa kazi ambazo amekuwa akizifanya. Ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: heshima kubwa kuwa na wageni rasmi kwenye uzinduzi wa studio ya kisasa ya EFM. Nimeungana na Betty Mkwasa pamoja na Taji Liundi kumuunga mkono Majizo kwenye hatua yake ya kukuza fani ya uandishi na utangazaji hapa nchini Tanzania. Huu Mwana has_billion ni ujumbe ambao Salim Kikeke amewachia kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anaeleza ni kwa namna gani ambavyo ameburudika na anaenjoy kuwa sehemu ya wanafamilia wa EFM ambao sasa hivi yeye atakuwa akiungana nao kwenye mambo yote ambayo yatakuwa yanajitokeza pale EFM. Lakini pia Salim Kikeke hakuishia hapo, aliweza pia kujumuika na baadhi ya watu ambao walijitokeza kuweza na wao pia kutoa maoni yao baada ya yeye kuweza kuandika haya ambayo alikuwa ameandika. Kwa mfano nikusomee baadhi ya jumbe kadhaa ambazo nimezipokea. Kuna mrembo anaitwa Amelia ambaye alikuja akaandika, wow, good kaka, good kakake, sisi tuko pamoja na wewe. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuja kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Of course ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya kuweza kuappreciate kile ambacho wao pia wamekiona. So ni moja kati ya update ambayo pia nalazimika kuisogeza karibu na wewe. Mwana has_billion pia mtu mwingine ambaye amejitokeza na kuweza kuachia maoni, huyu anaitwa Madu. Yeye amekuja akampongeza Salim Kikeke kwa hatua hii ambayo ameifanya na kumpongeza. Madu amekuja akampongeza na kusema kuwa hongera sana brother, hatua ulioifanya ni kubwa, sisi tunakupongeza na tutakuombea pia Mwenyezi Mungu aweze kukuongoza kwenye kila hatua ya yale ambayo wewe utakuwa ukiyafanya hapo EFM. So ni moja kati ya comment pia ambayo imejitokeza na moja kati ya comment pia ambayo nimefanikiwa kuweza kuipokea. Comment ni nyingi ambazo zimejitokeza na comment ambazo pia zimeweza kuja kuachia maoni yao baada ya yeye kuweza kuandika hivyo. Kwa mfano, nina comment nyingine hapa. Hii ni comment kutoka kwa Skudu. Skudu amekuja akasema, unaacha biriani unakula mlenda, BBC to EFM, unashusha sana hadhi yako my brother. Haya ni maoni ambayo yeye ameweza kuyatoa, lakini tunajua kila mmoja huwa na maoni yake, na ninachokiamini ni kwamba pia Mwana has_billion na wewe una maoni yako ambayo pia nitaenda kuyasoma kupitia hapa hapa kwenye hii live session ya HBTV. Maoni mengine ambayo ninayo hapa of course ni ya celebrity ambao amejitokeza. Of course kwa kuangalia haraka haraka, kwa mfano Official Killer alijitokeza akaweza kulike, alikuja pia Shilole akalike, alikuja Majizo akalike, alikuja Idris Sultan pia naye akawa amelike. Kumekuwa na macelebrity wengi ambao wamejitokeza na kuweza pia kumunga mkono kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Kwa mfano hapa kuna Barnaba ambaye alijitokeza naye pia akawa amelike, na watu wengine ambao wamejitokeza na kuweza pia kuachia maoni yao. Mwana has_billion, ukiachana na story hii ya likes za watu ambao ni mastaa waliojitokeza kuja kumpongeza hapa Salim Kikeke, bado pia nina comment za wadau ambao walijitokeza pia na wao kuja kuzungumza kwa kile ambacho na wao walikuwa wamekiona kwamba kilikuwa ni kitu kikubwa kwa upande wao. Of course nikusomee tu, kuna comment nyingi sana, nitasoma chache ambazo nimefanikiwa kuweza kuziona hapa. MC Say amekuja akasema hivi, naona kichinjio hapo, yaani mkataba tayari umekamilika. Wow. Hongera sana Salim. Mago amekuja akaandika, bravo, this is big man. Motown TZ amekuja naye pia akaachia maoni yake. Kwa upande wa Motown TZ amekuja akasema, Ndugu yangu, wanatupendea hicho. Amekuja pia Mike akasema hivi, mnakumbuka Betty Mkwasa wa Radio 1? Kumbukeni kwamba baada ya Salim Kikeke kuweza kuposti hii, niliwaambia kwamba miongoni mwa watu ambao walikuja hapa alikuwa ni Betty Mkwasa. Ni miongoni mwa watu ambao alikuja pia kuachia maoni yake kama sehemu mojawapo ya kuweza kumpongeza kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Na mimi pia baada ya kuweza kufanikiwa kuiona, nimelazimika kuweza kuisogeza kwa mwana Has_billion uweze kutambua. Kulikuwa kuna maoni mengi of course ya watu ambao wamejitokeza kuweza kumpongeza kwa hili ambalo amelifanya. Miongoni mwa watu wengine ambao wamejitokeza, ukiachana na Mike ambaye nilikuwa tayari nishasoma maoni yake, alikuja pia Mary ambaye alikuja akasema hivi: kaka Salimu, umependeza sana na mtupio wako. Naomba kama utojari umpe shavu designer wako tukamsurprise mtoto wa mama mkwe. Bwana, ni moja kati ya maoni ambayo nimeyapokea hapa, nami nimeyasoma kama ambavyo pia amenifikia. Maoni mengine ambayo nimefanikiwa kuweza kuyapata ni maoni kutoka kwa Daniel ambaye amekuja akasema hivi: nimesoma comment, naona watu mnasema huyu jamaa amesign contract. Oh, mara wengine mnasema anajishusha blandi, ila wote naona kama mmeshindwa kumwelewa. Ni kwamba amekuja EFM kama kiu ama kama kui-progress radio na TVE kutoka hatua iliyopo na kuendelea kuikuza, sio kudesign ama kusaini mkataba kama mnavyofikiri. Amekuja kumpromoti Majizo pamoja na redio yake, sio kama anasimama kama mfanyakazi wa EFM. Hii ni comment ambayo nimeisoma kutoka kwa moja kati ya mashabiki ambao wamekuja kuzungumza hivyo baada ya kuweza kuzisoma baadhi ya comment za wadau ambao walikuja kuponda sana kile ambacho alikuwa amekifanya Salim Kikeke. Mwana Has_billion, of course maoni yamekuwa ni mengi sana. Kwa mfano nina maoni mengine ambayo amejitokeza hapa kutoka kwa Juhudi. Amekuja akasema hivi: tukajua umeenda kuwa mfanyakazi, kumbe umekuja kuzurula tu kaka. Wabongo nyoso sana, ni hatari. Nimeipata pia comment nyingine ambayo imekuja imesema, bora umechambua kaka, walishaanza kukutumia vibaya. Do. Wanasema bora umechambua kaka, kwa sababu walikuwa wameshaanza kukutumia vibaya. Ni moja kati ya maoni ambayo nimefanikiwa kuweza kukutana nayo, of course nami pia nasogeza kama ambavyo nimeweza pia kuyapata. Najua pia na wewe utakuwa umekutana na maoni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuniambia pia kwa upande wako ni maoni gani ambayo umekutana nayo, lakini pia una lipi la kuzungumza baada ya Salim Kikeke kuweza kutua EFM. Story hiyo ni moja kati ya story ambazo nilikuwa nimezipokea nami nikalazimika pia kuzisogeza kwa ajili yako. Lakini pia kwa sababu mitandaoni kuna story nyingi na mimi pia niko tayari kuweza kuzisogeza zile zote ambazo zimenifikia, naomba nikupeleke kwenye story nyingine tena.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,